Anasema dhiki na shida kwa kila nafsi itendayo uovu na dhambi, na utukufu na heshima kwa kila nafsi itendayo haki.
He says, tribulation and anguish to every soul that worketh evil and sin, and glory and honor to every soul that worketh justice.
Dhiki ya mwanadamu si kurogwa, ni dhambi zake,
The tribulation to a human being is not caused by witchcraft. It's his own sins.
kuasi la Mungu hili.
Rebelling the word of God here.
La Mungu lasema, enyi watoto, tii baba na mama, heshimu babako na mamako.
The word of God says, you children, obey your father and your mother. Honor your father and your mother.
Hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi, duniani upate heri, ukae siku nyingi.
This is the first commandment, the promise. On earth you be well and live long.
Duniani upate heri, ukae siku nyingi.
On earth you may be well and live long.
Duniani upate heri, ukae siku nyingi.
On earth be well and live long.
Hilo ni la Mungu hilo.
That is of God himself.
Haya, utaona mwana anasema baba ni mjinga, hana akili, hajui kulea mji, anatesa mama,
Now you will see a child saying, my father is very stupid. He has no understanding. He's not keeping the home good. He's persecuting my mother here.
anaingilia vita vya wazazi.
So you are intervening in your parents' war.
Sasa ndio dhiki itakuja sasa,
So you see, that's when tribulation will come from there.
maana umeenda kinyume na la Mungu.
Because you've gone contrary to the word of God here.
Maana la Mungu lasema heshimu babako na mamako.
The word of God says you obey your father and your mother.
Hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi, ili duniani popote uendapo, lolote ufanyalo, ukienda nchi ya kuolewa, ukienda nchi ya kazi, ukienda nchi ya kuoa, uone heri, amani.
This is the very first command with a promise that on earth, wherever you go, and anything you do, when you go to marriage, when you go to work, when you go to marrying, you see the blessedness and the peace.
Heshimu baba na mama.
Honor your father and your mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukienda nchi ya masomo, uone heri na amani.
When you go to school, you see the blessedness and the peace.
Heshimu baba yako na mama yako.
Honor your father and your mother.
Awasema baba ni mjinga, hana maana.
You'll say your father is very stupid.
Mimi nikachukia babangu
I hated my father and my mother too.
na mamangu, nikajiangalia, nikajiona sifanani na wao.
I looked at myself and felt like they're not worthy begetting me.
Nikasema ni heri ningezaliwa na baba mdogo yule,
I said it's better my uncle would have begotten me because he had understanding to keep money.
maana ana akili ya kusimamia pesa, ana biashara kubwa, lakini pamoja na biashara zake alikuwa hafikii utajiri wa babangu.
He had a bigger business, but together with a big business, he could not reach my father's riches.
Lakini mfanyabiashara anasomesha watoto wake, lakini baba akawa hajapata ufahamu wa kusomesha watoto.
But he was a business person. He had schooled his children, but my father had no understanding to school as a family.
Nikasema hana hii akili.
I said my father has no understanding in him.
Nikamwona mama naye alikosa akili kuchagua mzee ambaye hana akili.
I looked at my mother too. She missed some understanding. Choosing a man who doesn't understand himself.
Hata siku moja nikamsomea mamangu, ilikuweje wewe uchague baba?
One day I quarreled my mother. How did it come you chose this man to marry?
Akaniambia sasa nifanyeje?
She says to me, what was I to?
Na ndiye baba yenu, sasa utaenda wapi tena?
And this is your father here. Now where else will you go? Really?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tabu zote nilizoziona washuhudia tabu hizo.
That's why I saw all the problems I told you.
Kwa uchungu huo wa rohoni kwa mzazi na dharau kwa baba na mama,
Because of the bitterness I had in my soul to my and the despise to my parents.
nikajiona sifai kuzaliwa na wao.
I felt I'm not worthy being born by them.